Hizo. Lakini wote tukumbuke umuhimu wa kuwa na barabara zilizo bora. Itasaidia katika maeneo yetu ya kilimo na uzalishaji na maeneo mengine kuweza kuhakikisha kwamba tunatoa mazao yanayozalishwa katika maeneo yetu na hatimaye yaweze kusogea barabarani zaidi na kuweza kuchukuliwa kwa ajili ya kwenda kuuza, lakini vile vile kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hayaozi na tunakuwa na usalama wa chakula. Kwa hiyo ni imani yangu mtaendelea kutimiza wajibu wenu ipasavyo, na sisi kwa upande wetu tunatambua mna changamoto bado ya upungufu wa watumishi. Tayari tumeshapeleka Ofisi ya Rais Utumishi maombi ya vibali kwa ajili ya ajira zaidi kwa ajili ya watumishi wa TARURA, na tunaamini nafasi itakaporuhusu basi serikali haitasita kuweza kuwapatia watumishi wengine wa ziada. Kwa upande wa magari haya tutayagawa katika ofisi ya TARURA na ofisi ya sekretarieti za mikoa zenye changamoto na uhitaji zaidi wa magari kwa sasa, lakini vile vile kwa maeneo ambayo ni makubwa zaidi katika usimamizi. Kwa upande wa sekretarieti za mikoa ambazo zitanufaika na magari haya tutakayokabidhi leo 13 kwa sekretarieti za mikoa, kwa awamu hii tutagawa kwa sekretarieti ya mkoa wa Mtwara, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi, Kigoma, Kagera, mkoa wa Mara, Lindi, Dodoma, Tabora pamoja na Tanga. Lakini ni vyema pia ikaeleweka kwamba kwa kuwa magari haya tunayatoa kwa awamu, kwa upande wa ofisi za TARURA na sekretarieti za mikoa ambazo zitakuwa hazijapata magari haya leo, zitapatiwa magari pindi tu yatakapopokelewa na TARURA kutokea wakala wetu wa JIPSA. Aidha, ni vyema magari haya kama nilivyoeleza yakatumika kwa kuzingatia miongozo na taratibu za serikali ili kuhakikisha kwamba yanaleta tija katika kuboresha huduma kwa wananchi wetu, ikiwemo kuongeza ushiriki wa wananchi katika shughuli za kijamii na kiuchumi kutokana na kuwa na miundombinu bora na sio kutumika katika matumizi binafsi kinyume na utaratibu. Ndugu zangu washiriki, nipende kushukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutenga fedha katika bajeti yetu tena za kila mwaka kama nilivyoeleza, tangu wakala ulipoanza Julai 2017 mpaka mwaka huu takriban miaka 6, mnaona namna bajeti inavyoendelea kuimarika. Lakini tunaendelea kumshukuru pia kwa kututengea fedha kwa ajili ya ununuzi wa magari ili kuboresha mazingira ya utendaji kazi wa wakala wetu wa barabara za vijijini na mijini TARURA. Niendelee kusisitiza kwa mtendaji mkuu na timu yake, magari haya 43 tunayokabidhi leo hii kwa walengwa ni vema yakatunzwa vizuri na kusimamiwa ipasavyo kwa mujibu wa miongozo na taratibu mbalimbali zilizopo ili yaweze kukidhi matarajio na malengo tuliyojiwekea. Lakini vile vile kubwa kabisa ikiwemo swala la usimamizi na ufuatiliaji wa ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya barabara za vijijini na mijini ili kuweza kuchochea shughuli za maendeleo ya wananchi katika maeneo yao. Ningependa pia kwa mara nyingine tena kusisitiza kwa upande wa magari yatakayokabidhiwa kwa makatibu tawala kwenda kuyatumia magari hayo kwa shughuli za usimamizi wa ujenzi, kwa ajili ya shughuli za usimamizi na ukarabati, lakini vile vile matengenezo ya miundombinu ya barabara za wakala wa barabara vijijini na mijini na si vinginevyo.